Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Stori kubwa leo imebaki ni kuwa Ufaransa, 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 na imejadiliwa sana. Mchana nilizungumza live na DW, tulikuwa tukijadili hili swala. Nilizungumza kwa kina kiasi, kwa muda walionipa nilijadili kwa nafasi yangu, lakini pia jioni nilizungumza pia na BBC, kama ulinifuatilia pia nilielezea hili swala kwa nafasi yake, lakini tumekwisha kulijadili pia. Ndio maana huwa nawaambia mara nyingi Rahby Update, sie tuko mbele ya wakati. Ikiwa watu wanasubiri kusikiliza vyombo vya kimataifa ili wajue dunia inakwenda wapi, sisi kwenye Rahby Update tunakuwa mbali, tushayajua mambo mengi kabla hayajatokea, au baada ya kutokea tunakuwa tumeshapata uchambuzi wake wa kina kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Pemba amenitumia message, ananiuliza kuwa hivi hii Ufaransa kuitambua Palestina tuitegemee, tuna matumaini itatokea au inaweza ikawashawishi wengine, au tunaweza tukaona ikaakhirisha kama ilivyoakhirisha mara ya kwanza? Nikamwambia nitakujibu hapa kwa wote pamoja. Ukweli kuwa kuna kitu ni lazima tuende nacho tukiwa na tahadhari kubwa, au tufuatilie mambo kwa tahadhari kubwa. Wanasema usizungumze ukamaliza, kwa sababu kwenye swala la Israeli kumekuwa na michezo mingi sana ambayo ikichezeka hapo nyuma. Michezo mingi sana imekuwa ikichezeka, na kuna wakati huenda vitu vikatumika kwa ajili ya kupima upepo, lakini pia inaweza ikawa uhalisia ambao hauna mikakati. Ufaransa ni moja ya nchi ambayo ina namba kubwa zaidi ya Wayahudi kwa nchi za Ulaya. Wayahudi wengi sana wako Ufaransa. Kwa hiyo hapo ni makazi mazuri sana ya Wayahudi pale Ufaransa. Sasa tangazo la Macron ni tangazo zito sana, lakini unaweza kusema lisiwe gumu kwa sababu kuna tofauti ya Uyahudi na Uzayuni. Kunaweza kuwa na Wayahudi ambao wanakubaliana na wazo la Ufaransa la kuanzisha two state solution. Kitu kigumu ambacho kimeleta maswali mengi sana ni kutoka mafichoni. Leo ukiingia kwenye mtandao wa X, sidhani kiongozi gani wa Israeli hajatweet kwenye X, yani hayupo. Nenda Marekani kawatazame wale AIPAC lobbying, maseneta, magavana, wawakilishi ambao wote wanakuwa ni AIPAC lobbying. Sijui yupi hajatoka. Nilikuwa sana nataka nimuone Lindsey Graham atasema nini, kwa sababu mpaka anazungumza mchana nilikuwa sijaona alichokizungumza, lakini kazungumza mchana. Utetezi wao ni mdogo sana na wa kitoto sana. Wote utetezi wao ni kama vile watu wamekaa kwenye group moja, halafu wametumiwa ile message kuwa andikeni hivi. Kwa hiyo kila mmoja anabadilisha kidogo sana ile topic yake, lakini anaileta katika mtiririko ule ule. Utetezi wao pekee ni kuwa hii ni zawadi unaowazadia Hamas. Tunapozungumza kuhusu uhuru wa Palestina, tunazungumza athari au adhabu yenye umri wa miaka 77. Hamas ni taasisi iliyokuja mwishoni wa miaka 80. Sasa tukihesabu, Hamas haijafikisha hata umri wa miaka 40. Sisi tunazungumzia kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka 77. Wakati mazungumzo yanavurugwa ya kuwepo kwa Palestina mwaka 93, waliokuwepo hali ilikuwa mbaya kuliko hii. PLO walikuwa wakishambuliwa sawa sawa, haiwezekani, mambo yalikuwa ni vurugu up and down kwa kiwango kikubwa sana. Vurugu zilikuwa kubwa sana wakati huo. Wakati huo haikuwa na kuizawadia Hamas, ilikuwa kuwazawadia PLO. Shida ni nini? Adui wa Israeli ni nani? Hamas, wa Palestina au kitu gani? Lakini kama shida ni kuwazawadia hawa, kwa nini ukaliaji upo? Kwa nini mnachukua sentimento zao? Kwa nini mnaenda kukala? Kwa nini mnachukua ardhi yao? Kwa nini? Kama shida ni hawa, Manake hapa mnataka kutulazimisha tuone kuwa kuna shida sehemu, hali ya kuwa nyinyi kwenu hakuna shida, wakati kwenu kuna vitendo vinavyoonekana kabisa ndio vinaoleta matatizo. Vitendo vingi ambavyo vinaonekana vinaleta matatizo. Sasa swala la Ufaransa ni lazima tuimbe huku tunatazama vizuri, tulie huku tunafuta machozi taratibu, lakini tunazungumza huku tunaweka akiba ya maneno. Mara kadhaa nimewaambia kuhusu mgogoro wa Israeli. Kuna maigizo mengi sana yanachezwa kwenye hili, hasa linapokuja masuala ya wazungu. Yanapokuja masuala ya wao white, swala la Israeli huwa ni nyeti sana na maigizo huwa mengi sana. Na kuna kitu unaweza ukahisi kama wanakuwa upande wako, lakini wanaweza wasiwe katika upande ambao unauhisi wewe. Wakati wa mgogoro wa Irani, hawa washirika wa magharibi wote walisimama na Israel licha kuwa kulikuwa kuna uvunjifu mkubwa wa sheria za kimataifa. Kitu ambacho leo hii wanaiwajibisha Urusi kuwa inakiuka haki za binadamu. Lakini wameshutumu juzi tu utawala mpya wa utawala wa Taliban unawatendea isivyo raia wanaokimbia kutoka Pakistani na wanaokimbia kutoka Iran wanaopokelewa. Inasema inawatendea vibaya sana, wanatishia kuishtaki kwenye mahakama ya ICC. Leo hii ukichukua kinachofanywa na Wataliban ukatazama kinachofanywa Gaza, ni mbingu na dunia. Mbingu na dunia. Sasa hawa watu ni watu wa kwenda nao kwa tahadhari kubwa. Ufaransa anaweza kuwa na nia ya kweli ya kuamua kukata kamba. Ni kwa sababu hapa katikati pia wamekuwa na msuguano. Katika msuguano ambao umekuwepo ulikuwa ni msimamo wa Donald Trump kuhusu Ukraine, ambapo Ufaransa walibaki na msimamo wao kuwa watakuwa nyuma ya Ukraine kama mnakumbuka. Na hiyo yote Ufaransa ni ugomvi wake pia na Urusi wa muda mrefu. Ujio wa Donald Trump ulienda ukakaa pembezoni mwa Urusi. Kwa hiyo mashambulizi ya upande wa Ulaya na NATO yalikuwa yanaongozwa na Ufaransa dhidi ya Urusi na Marekani. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna msuguano wa Ufaransa na Marekani na Urusi, Ukraine. Yote ilikuwa linaendelea hili. Sasa hili limeendelea hasa pale Ufaransa, kwa sababu iliwahi kuzitawala baadhi ya nchi hapa katikati Mashariki ya Kati, ilikuwa ikitumika sana sauti yake kujaribu kutatua matatizo na kutangulizwa mbele kwenye shida. Sasa hivi karibuni ni kuwa unajua Trump ni one man show. Anataka kila kitu azungumze yeye. Anapotoa taarifa kuhusu maendeleo ya mazungumzo kule Qatar, hali ya kuwa wawakilishi wa Qatar na Misri wanasema hawajatoa taarifa yoyote wala hawajazungumza na vyombo vya habari vyovyote. Marekani anayoyazungumza au watu wanaoyazungumza wameyatoa wapi? Unaona Trump anazungumza kuwa, mfano leo amezungumza kuwa Hamas wanakwamisha mazungumzo, inapaswa tuchukue hatua zingine kwenda kuchukua hatua zaidi. Yaani Trump kashindwa kuwauliza hata Waisraeli wenyewe, asiende nje, nenda ndani ya Israeli. Kwa nini hao watu, kuna mamia maelfu ya watu wamejaa kwenye mitaa ya Tel Aviv, na kwa nini wanaandamana dhidi ya serikali yao? Kwa nini wanamshutumu Netanyahu? Kama wewe hutaki kusikiliza kuhusu Hamas na usisikilize, kwa nini usiwasikilize Waisraeli wenyewe? Kwa nini usiwasikilize Wayahudi wa ndani ya Israeli kuwa nyinyi mnaonaje na kipi ambacho ni halisi? Lakini wewe umeshikilia kile kile ambacho unakiamini. Kwa nini? Kwa nini hutaki kugeuza shingo yako? So tangazo la Ufaransa nje ya kukaribishwa kwa mikono miwili na nchi mbalimbali duniani, ambao limefuatiwa na tangazo la Canada kuwa Canada inasema kuwa na yenyewe inasubiri mkutano wa Umoja wa Mataifa kuwa itashiriki kuitambua Palestina. Wakati huo kumetoa onyo kali kutoka kwa waziri mkuu wa Australia Albanese kuhusu kile kinachoendelea, na wakati huo huo kuna statement kali imetoka kwa serikali ya Uingereza kutoka ofisi ya waziri mkuu Keir Starmer. Lakini Uingereza wameenda mbali zaidi, wametaka Uingereza ifate nyayo za Ufaransa. Wabunge 221 kutoka vyama 9 tofauti wamesaini barua maalum kwenda kwa waziri mkuu Keir Starmer kumtaka kuwa Uingereza lazima ifate nyayo za Ufaransa. Nini kimetokea?
Jioni wakati nazungumza na BBC nilisema hivi, unajua kwa sisi ambao tunaamini kuhusu Mungu, uwepo wa Mungu, kuna vitu vinakuja huwa tunaamini hivi vitu vinakuja tu kwa uwezo wa Mungu. Yaani haya mambo huwezeshwa tu kwa sababu ya imani kuwa hili linatokea huku. Mara kadhaa huwa nawaambia Mwenyezi Mungu alivyo, akitaka kuangamiza jamii au akitaka kumwangamiza muhalifu au mtu, basi anaweza akampa akili ya kijinga ambayo yeye muda wote huamini hii ndio akili halisi. Akili ya kijinga ambayo yeye huamini kuwa ni akili halisi kwa sababu Mungu anakusudia amwangamize. Ndio maana Firaun au Farao alipoonyeshwa dalili na Musa hakuamini. Hata alivyokimbia kufika kwenye bahari ya Shamu, alivyopasua kupiga ikapasuka, bado ilikuwa ni ishara ya ukua kweli huyu anachokizungumza ni halisi. Lakini Farao hakuamini, anasema mnaona bahari imenipasukia mimi, anaamua kupita. Lakini ilikuwa ni hesabu za Mungu. Hizo ni hesabu za kiuungu, kuwa hii ni hesabu ya Mungu kuwa utapita hapa, ukishafika hapa ndio tutakumalizia hapa. Lakini Mungu akamtia ujinga tu kuwa endelea ili tukumalize. So kilichokuwa nafanywa na Israeli ndani ya Gaza ndio kimeleta majibu na matokeo yaliyoamuliwa na Ufaransa. Aminini ninachowaambia.
Rahby Digital, haki na ukweli.